Hapa tuko Radio Jambo, kama mnaelewa Radio Jambo, hapa ni kitengo cha patanisho. Tuna hapa jamaa amekutumia SMS akisema ya kwamba amekosana na mke wake mwaka inaenda kuisha 2. Anasema tafadhali Gidi na Ghost hapo Radio Jambo mnisaidie bibi yangu. Alishaenda, tulikosana hapa na pale, lakini nataka nimuombe msamaha aweze kurudi na tulee watoto wetu pamoja. Mnisaidie hata leo naona naweza kufa kama mnaweza mkikataa kunisaidia mimi ni kifo. Sawa. Wacha niangalie huyu jamaa, nataka nimpigie simu kwa sababu ameniwekea hapa namba yake na namba ya bibi yake amekosana na yeye. Jina yake anaitwa Hesbon. Nataka nimtafute kwa simu. Nataka kwa DJ penye huko nipatie ngoma kiasi, alafu tumtafute huyo jamaa Hesbon tumsaidie.
Kweli kwa hakika Mr. Hesbon anaweza jitia kitanzi.
Lazima tumsaidie.
Na ni lazima tumsaidie.
Hapo lazima tusaidie.
Kwa kutetea ndoa hii, wacha tumpigie simu tuone Mr. Hesbon tuweze kuokoa ndoa hii.
Lazima tumpigie.
Mr. Hesbon.
Yep.
Hapa tunaona umetuma Radio Jambo umetuma ujumbe kwamba umeweza kukosana na mke wako na ungependa waweze kupatanisha. Na hasa hata vile tunaona umeweza kusema kwamba unaweza kujitia kitanzi na hasa hivi kwa ajili ya mke wako.
Ndio, ndio. Yeah. Imagine ananiachia watoto wadogo, sasa sijui nitafanya nini. Anatoroka sijui shida ni nini. Nataka aniambie tu nilimkosea nini.
Na Mr. Hesbon, nini ilifanya bibi yako kwenda?
Ndio, ndio. Eti nakula ugali kubwa. Ndio.
Anakula nini?
Kweli?
Anakula ugali kubwa.
Nakula ugali.
Hesbon.
Ndio, ndio.
Chenye unaongea ni ukweli ama unatudanganya?
Ni hiyo tu.
Uko na uhakika tukipigia bibi yako atasema hivyo?
Ni hiyo tu ameenda juu nakula ugali kubwa na anapenda mchele. Sasa mimi nikikula mchele nitalima aje kesho? Imagine.
Sawa, wacha tuone kama tunaweza mpata kwa simu ili muongee mrudiane pamoja.
Sawa.
Na Mr. Hesbon, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 20 years.
Na bibi yako?
Ako na 30.
Kwani bibi yako ni mkubwa kwako?
Ndio. Inafaa kuwa mkubwa juu akizeeka haraka mimi nitakuwa ningali kijana.
Oh. Sawa, acha tuone kama tunaweza mpata. Hii ni namba yake.
Ndio, ndio.
Sawa, acha tumtafute.
Sawa.
Mwenzangu Gidi, ninaona mambo yanakuwa magumu hapa. Lakini kwa sababu ya kuokoa ndoa hii, wacha tumtafute.
Bwana Ghost, nionekane huyu jamaa hajaongea ukweli.
Yes.
Hesbon hajaongea ukweli.
Na huenda Madam Faith atatuambia ukweli ambaye ni mke wake.
Acha tumpigie.
Yes, Faith.
Hello.
Hello.
Eh?
Hapa ni Radio Jambo na tumeweza kuona kwamba mume wako ametuma hapa ujumbe na hasa anatishia hata kujitia kitanzi, na angeomba tu aombe msamaha ili mkaweze kurudiana na mkaweze kungoja watoto pamoja.
Mm.
Ni jamaa fulani anaitwa Hesbon, sijui unamfahamu?
Hesbon namfahamu, alikuwa mume wangu lakini tuliachana miaka 2 iliyopita.
Na Madam Faith, nini ilifanya ukatoka ukaenda kwenu?
Kitu ilifanya nikatoroka, mume wangu anapenda kukula sana. Kitu ya kwanza, ugali anakula gorogoro 2 kwa siku.
Kosa nini? Na ni hiyo tu pekee ama kuna kitu kingine anafanya except kula ugali mingi?
Eh? Sio hiyo pekee. Na akitoka anachora pikipiki kwa unga ili akikuja asipate kama nimechoka.
Anachora nini?
Hapana Gift, sio hivyo.
Bwana Hesbon.
Sio hivyo, anadanganya, anadanganya.
Hesbon. Bwana Hesbon.
Ndiyo.
Hebu tulia. Ni ukweli bibi yako anasema ukweli ama ni uongo?
Sijachora pikipiki kwa unga, hata tukienda kuangalia saa hii unga iko tu sawa.
Ni ukweli anachora, anachora, anachora.
Hebu
Hata juzi ametoboa sufuria, aligonga ndani msumari. Maji ikipita hapo ni shida.
Niligonga juu anapenda mchele sana. Mimi napenda ugali, ananiambia nikule mchele. Hiyo itafanyikana kweli hata Gidi.
Sasa Mr. Hesbon, kitu nataka ufanye, nataka tukupatie muda uongee na bibi yako ili muoziane, muanze muombe msamaha na mrudiane pamoja.
Yeah.
Si umesema mko na mtoto?
Mtoto ako lakini mchanga ananisumbua.
Oh, wewe ndio uko naye.
Ndio.
Yes, Mr. Esbon.
Yeah.
Una dakika 2 tu ya kujitetea. Haya, kazi kwako.
Mi ningependa kumwambia mke wangu arudi nyumbani.
Mr. Esbon, sema mke wangu.
Ndio. Mke wangu.
Sema mambo matamu Mr. Esbon, kwa sababu ya muda tunaona muda unatupa kisogo Mr. Esbon.
Mimi kama Esbon ningependa kusema mke wangu arudi nyumbani.
Haraka.
Nilimpenda sana kama chocolate. Sasa sijui mbona ameniacha hivyo.
Ulimpenda kama chocolate?
Ndio.
Yes, Mr. Esbon.
Ni mtoto smart sana. Yaani mtoto kitunguu ameiva nikakoiviwa.
Yes, Faith.
Sijui alimpika huko juu ama.
Faith. Faith.
Hello.
Mambo matamu kwa mume wako Esbon.
Mimi naweza mwambia hivi, nilimpenda sana, nilimpenda kama nyama choma. Kama anaweza kubali akuje kuongea na wazazi turudiane.
Mr. Esbon, unasikia haya maneno?
Ndio nimesikia.
Kwa hivyo sisi kama wanajambo tutawapa wanajambo wawili watatu ili wakaweze kuwapa ushauri na ukaweze kuelekea kwa kina Faith ili mkaweze kuzungumza kwa zaidi, na najua Faith atarudi nyumbani. Hapa tunampata mwenzetu ambaye ni Pati, ametuma harafa na anasema Gidi na Ghost kwa kazi nzuri. Mimi ningependa kusema kwamba heri huyo Faith angesalia kwao kwa muda ambao amekaa kwao, huenda ameweza kupata jamaa mwingine. Vile vile acha tumtafute ndugu yetu Pato kutoka BCT aweze kutupatia kuwapa vijana hawa mawaidha kulingana na ndoa hii.
Mi naona maoni yangu waachane tu.
Yes, Mr. Ghost. Unasikia haya maneno?
Nimesikia na nimeona bibi yake vile ameongea, ni mke mzuri.
Na sasa hatujui Mr. Director naye atasema vipi kulingana na mambo haya. Mr. Director, ungependa utoe ushauri kulingana na ndoa hii?
Warudiane.
Warudiane. Warudiane. Basi hatuna budi kusema shukran, nikiwa wenu representer George Okumu.
Roho wa Mungu ninakutamani, unitawale.
Hodi. Hodi.
Ninakuta.
Hodi. Kashereka. Hodi.
Chui.
Isimbo zako tai acha wewe.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe ni Bwana nusu. Yesu ni Bwana.
Chakula.
Chakula. Mvua ilinyesha jana, sufuria zimetoboka zote, nitafanya namna gani?
Na natakako maji ya kuoga niko ndani.
Mvua imenyesha nyingi, hata kuna kumu wako aje kunisumbua.
Ni sawa, niko ndani.
Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale. Baba boy, nimesikia harufu ya boy yako njiani, sijui amerudi.
Anaye mama unaimba imba nini?
Niko na Roho Mtakatifu. Kitu ya kwanza utafuta nini hapa?
Amenifukuza shule.
Wamekufukuza nini?
Pesa. Toka sauti ni balaa.
Baba boy, baba boy. Kuja.
Wewe unatafuta nini? Na wamekufukuza nini?
Mwalimu amesema locust inauma watu.
Toka sasa.
Wewe uko na mchezo.
Na pesa.
Wewe ni mjinga kama baba yako mzaa watoto nje.
Wewe unaona nikizaa watoto hivi?
Baba boy, nisamehe. Mimi nakupenda kelele.
Sasa huyu mtoto itabidi twende tuone mwalimu.
Tuko ndani ya drama.
Ah, yaje unati. Kumbe ndio unafundisha mtoto wangu. Sijajua.
Mimi ni mama yake boy, naitwa Vivian. Ndio huyo amekuja.
Wewe
Huyu ni babake. Sijui ujinga wa babake ama nini?
Huyu kitu ya kwanza akisikia nyumbani kamfukuza.
Watu wangu wa play, kumbuka I've given you 5 minutes tafadhali. More than that mimi nawakatiza, naendelea na program yangu tafadhali. Tunaona mchawi anafanya kazi yake. Mchawi ni sawa tu, kazi nzuri unafanya. Lakini usiku usijaribu haya maneno. Don't try that at home, eh? Haya. Wape? Wape, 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 wape. Wape, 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 wape. Twende. Walimu! Walimu! Haya. Machupa shikilia kidogo. Wale wanafunzi.
I hope mmesikia vile nimesema. I hope mmesikia vile nimesema. Ukiharibu 300. Kama una shilingi 300 uachane na mkate na uachane na soda.
Buzz, big man buzz, buzz, big man buzz, buzz, big man buzz, bang, bang, boom, buzz, big man buzz, buzz, big man buzz, man, big bang, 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 boom.
Nimekucheki toka zamani, tunataka nadhani.
Sana utakamna ataki kuja busta kisabe gonga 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 tukigonga bonyi pongi nyonyi kigonga gonga gonga sikuja mitando mkambia fande mbele tukisonga.
Nimekucheki toka zamani, tunataka nadhani, mimi ndio dunga kama daktari, nabaki ndani kwa ndani, ati kwa ndani, nabaki ndani kwa ndani, ati kwa ndani, nabaki ndani kwa ndani.
Hey! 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 Wa! We! We!
Neza isha kodo itisha tukiwashe tukichachisha.
We! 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 We!